Karibuni Dream Engine Legacy. Watu wengi hukata tamaa, sio kwa sababu hawawezi, bali kwa sababu waliamini. Waliamini maneno ya watu wengine. Labda hata wewe umewahi kuambiwa, hiyo haiwezekani, huwezi kufika hapo, achana na hiyo ndoto. Na polepole ukaanza kuamini maneno yao, ukajiona labda kweli hauwezi. Unajua, inaumiza sana kuwa na ndoto kubwa, lakini hakuna mtu anayekuamini. Ni kama unapigana vita peke yako, hakuna anayekusapoti, hakuna anayekusukuma mbele. Na kila siku unapojaribu, unasikia sauti zile zile, haiwezekani. Lakini leo nataka kukuambia kitu muhimu sana. Ndoto yako ni muhimu kuliko maoni ya watu wengine. Ndiyo, sikiliza kwa makini. Kulikuwa na mvulana mmoja miaka mingi iliyopita. Alionekana hana akili shuleni. Mwalimu wake aliwahi kusema, huyu mtoto hawezi kufanikiwa kabisa. Lakini mama yake alimwamini mtoto wake. Kijana alianza kujifunza nyumbani polepole. Na hapo ndipo safari yake ilianza. Alipokuwa mtu mzima, alianza kufanya majaribio ya uvumbuzi. Lakini karibu kila jaribio lilifeli. Jaribio moja lilifeli. Jaribio la pili nalo pia lilifeli. Jaribio la 100 bado lilifeli. Watu walimcheka, wakasema anapoteza muda huyu. Lakini yeye hakusimama. Aliendelea tena na tena. Siku moja mtu mmoja alimuuliza, mbona umefeli mara nyingi? Kwa nini hauachi? Kijana akajibu, sijafeli, nimegundua njia nyingi ambazo hazifanyi kazi. Lakini siku moja kijana alifanikiwa. Ndiyo, alifanikiwa kutengeneza balbu na kubadilisha dunia kutoka kwenye giza totoro hadi kuwa mwanga wenye matumaini kwa kila aliye chini ya jua. Na huyu tunayemzungumzia ni Thomas Edison. Aliwahi sema kitu kimoja: ukianguka mara 10, simama mara 11 zaidi. Tazama, kuna kijana mwingine Kijana huyu alikuwa na ndoto. Alikuwa na ndoto ya kuwa mchezaji mkubwa wa basketball duniani. Lakini siku moja alikataliwa kwenye timu ya shule alikuwa anasoma. Aliumia sana. Alienda nyumbani akalia chumbani mwake kwa huzuni na masikitiko mengi. Alijisikia kama ameshindwa. Lakini siku iliyofuata aliamka akaanza mazoezi. Kila siku asubuhi na mapema alifanya mazoezi. Ilipofika usiku alifanya mazoezi bila ya kukata tamaa. Wakati wengine wanapumzika, yeye alikuwa akiendelea kufanya mazoezi. Aliamini kitu kimoja: naweza kuwa bora kama sitaacha. Na baada ya muda akawa mmoja wa wachezaji bora kabisa duniani, Michael Jordan. Na huyu ndiye tuliyekuwa tunamzungumzia. Tazama, haikuishia hapo. Pia kulikuwa na mwanamke mmoja. Kabla ya mafanikio, maisha yake yalikuwa magumu sana. Alikuwa hana kazi, anaishi kwa msaada, analea mtoto peke yake, lakini bado alikuwa na ndoto, ndoto ya kuandika kitabu. Aliandika hadithi yake kwenye karatasi akiwa kwenye hali ngumu sana. Alipojaribu kuchapisha kitabu chake, kilikataliwa mara nyingi. Wachapishaji walimwambia, hiki hakitafanikiwa, hakina ubora. Unafikiri kama ni wewe ungemwambiaje? Yamkini ungemwambia acha, unapoteza muda. Lakini yeye hakusimama. Lakini yeye hakukata tamaa. Siku moja kitabu chake kilikubalika na hatimaye ikabadilisha maisha yake kabisa. Na huyu si mwingine bali ni mwanadada J.K. Rowling. Ana utajiri wa zaidi ya dola bilioni 1 za Kimarekani. Lakini pia kulikuwa na mtu mmoja mwingine aliyeota ndoto kubwa sana, ndoto ya kubadilisha dunia. Ndiyo, kubadilisha dunia kupitia teknolojia. Lakini safari yake haikuwa rahisi kama unavyofikiri. Aliwahi kupoteza pesa nyingi sana, kukaribia kufilisika na kushuhudia kampuni zake zikishindwa na kutaka kuanguka kabisa.
Roketi zake zililipuka mara kadha wa kadha alipokuwa akifanya majaribio ili ziweze kupaa angani kufikia ile ndoto yake. Watu walimcheka. Wengine walimwambia ndoto zake haiwezekani, achana na hiyo kitu. Lakini hakukata tamaa. Aliendelea kujaribu, akajaribu tena, akajaribu tena na tena. Hata wakati kila kitu kilionekana kuharibika, aliendelea. Tazama, na leo hii ndoto zake nyingi zimetimia. Na huyu ndiye Elon Musk tuliyekuwa tunamzungumzia. Ameonyesha kuwa hata ndoto kubwa zinawezekana. Tazama, kulikuwa pia na mwanadada mmoja alikuwa katika maisha magumu sana. Alitamani kupata nafasi ya kazi kwenye TV, lakini kila alipoenda kuomba kazi kwenye TV station aliambiwa, hufai kuonekana kwenye TV, huna muonekano wewe, achana na hiyo, fanya kitu kingine. Lakini yeye alitoka kwa huzuni. Pamoja na hayo, alijua ndani yake ana kitu cha thamani ndani yake. Hakukata tamaa, aliendelea na ndoto yake. Na leo hii ni mmoja wa wanawake wenye nguvu zaidi duniani. Na huyu si mwingine bali ni yule Oprah Winfrey tunayemzungumzia. Unajua tofauti yao ilikuwa ni nini? Sio akili, sio bahati, ni maamuzi ya kuendelea mbele. Wakati wengine walipoacha, wao waliendelea mbele. Na sasa swali ni hili. Je, wewe utaacha au utaendelea mbele? Kwa sababu ukweli ni huu. Ndoto yako ni muhimu sana. Inaweza kubadilisha maisha yako. Ndiyo, inaweza kubadilisha familia yako. Inaweza kubadilisha dunia nzima. Lakini haitatimia kama utaacha sasa. Siku moja utatazama nyuma na kusema, ilikuwa ngumu, lakini nimeweza. Kama umefika mpaka hapa kwenye video hii, andika kwenye comment, nitaendelea mbele. Asanteni kwa kunisikiliza. Mbarikiwe sana.